Amen. Bwana asifiwe. Kanisa la Hema la Maombi, Prayer Tent Church, Bwana asifiwe. Amen. Asante sana. Leo hatuyuko pale kanisani mahali penye tunakuaga kwa ghorofa la The White Rock. Leo tuko nje na Mungu ametuamuru tuanze kwenda, na akatuambia hatutakaa mahali pamoja, kwa sababu kulingana na sheria Yesu aliyetupea ni kwamba tuhubiri injili dunia mzima. Ni kama nikikuja mbele inapigana na hiyo speaker, lakini speaker unaweza irudisha basi mbele kiasi. Wengi wanauliza huyu ni nani mwenye amesimama hapa? Kwa majina naitwa Angel Prophet Samuel the Second. Na kama uko pale kwa barabara ukipita, naweza kukusihi ukaribie, uje ukae hapa. Hata ukipata viketi zimejaa, usiogope kuja, kwa sababu yaweza kuwa pengine siku ya leo ni siku yako. Leo tuko hapa, kesho tutakuwa pengine mahali pengine tofauti. Na lengo langu mimi Angel Prophet Samuel the Second, lengo langu ni kukubariki wewe ambao utaamini neno ambalo limewekwa ndani yangu na Mungu, ambao nimewekwa neno la baraka ama la kubariki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sio mara ya kwanza kukua mahali nje, lakini pengine hatujakutana na wewe. Na sasa ninataka wewe ambao uko maeneo haya, ama wewe mwenye uko hapa, mwenye umeketi, kuna wenye umeketi pale upande wa mbele, usikize neno ambalo liko ndani yangu, ambalo sio neno la mambo mengi. By the way, kuhubiri nimeanza kusema hata sio kuhubiri, sasa ninahubiri. Lakini mimi kama malaika nabii Samueli wa pili nimetumwa kukuja kukubariki. Kuna watu wengi sana wanapitia maisha magumu hata kibiashara. Unapata unafanya biashara kazi, umefanya kazi miaka nenda miaka rudi, lakini haupati matokeo. Mimi mission ambaye Mungu amenituma hapa duniani nayo ni kwamba nibariki yule atakayeamini kwamba kuna baraka imewekwa ndani yangu. Amen. Nilipoanza ama Mungu alipoleta malaika wake ndani yangu ambaye ni malaika Mikaeli, na akanituma kwamba niende nibariki watu watakaoamini neno lake, kidogo ilikuwa ni shida, kwa sababu nilimwambia Mungu, itakuwaje naenda kubariki watu ama kuambia watu niko na baraka ndani yangu ambayo kila mtu akiniamini atabarikiwa, itakuwaje niwaambie na mimi sina? Mungu naye akanipromise akaniambia nitakupea kila kitu ambayo unahitaji, lakini ujue baada ya kupata haitakuwa kwamba ukae starehe. Kama ni gari nilikuwa nataka nikapewa, niko na gari, hata leo ni mzuri, iko hapa karibu na mimi. Kama ni nyumba mzuri, ninaishi nyumba ya kifahari, Mungu alishanibariki akanipatia nyumba ambayo kila mtu anaweza tamani kukua kwa nyumba kama hiyo, ambayo pengine hata inashinda mbunge wa kwenu ama gavana wa kwenu. Na akaniambia, mtumishi wangu malaika Samueli, nimekuambia tu hivi kwamba hii sijakupea ili ujienjoy peke yako. Angel Prophet Samuel the Second, sijakupatia ujienjoy peke yako, nimekupatia ili ninapokutuma kwa watu wangu watakaoamini neno langu kule duniani, at least waone hata wewe pia umeinuliwa na umebarikiwa. Kwa hivyo mimi sina sababu yeyote ya kukosa kukuja kuleta baraka kwa watakao amini. Amen. Sitawacha kwa sababu nimeshaambiwa, na mimi huwa ninafuata kile ambacho Mungu ameniambia. Nilipojua kwamba kuna roho wa malaika ameingia ndani yangu, kitu ya kwanza, biashara niliyokuwa nikifanya nilikuwa nimeifanya miaka mingi sana, sikuwa napata mafanikio. Lakini wakati Mungu aliniambia ninataka wewe ubariki watu wangu, nikamwambia jamani, Mungu nibariki kwanza, ninapotangazia wengine baraka niwe mimi wa kwanza nimebarikiwa, ili nikiwaambia kwamba kuna baraka imewekwa ndani yangu wapate kuamini. Wacha nikuambie, Angel Prophet Samuel the Second, nimetumwa kwa mission moja tu, kukuletea baraka kwa maisha yako wewe ambao utakubali ama ambao utaamini neno ambalo limewekwa ndani yangu. Na uzuri wa Mungu halazimishangi. Siku zote alipoambiliana baraka ama akatoa sheria fulani, hakuna kulazimishwa. Hata alipoamua kumaliza dunia, aliongea tu na mzee Nuhu akamwambia, nimefikiria kumaliza dunia, lakini kuna sheria nataka nitoe, ukiwaongelesha wakusikize, nitafanya venye ama nitatimiza ahadi yangu kwamba hawa watu sitawamaliza. Lakini ukiwaambia mtengeneze safina wakatae, Nuhu akaambiwa na Mungu, hawa watu wote dunia mzima nitawamaliza, kubali ama ukatae. Wakati kazi ilianza, Nuhu akaanza kuwaeleza watu wake Na watu duniani kuwahubiria, kuambia, nimesikia sauti imeniambia kwamba tutengeneze safina kwa sababu Mungu amekasirika na dunia na kuna mvua itanyesha ambayo itamaliza watu wengi sana duniani, ama karibu watu wote hata ikiwezekana. Lakini mkitii tutengeneze safina tutapona. Alipotoa ile injili ya kuambia ni Mungu amewanenea, wengine waliuliza Mungu anaongea na mtu namna gani? Wengine wakakubali, wakakaa na Nuhu miaka kadhaa wakijaribu kutengeneza ile safina. Lakini ikafika mahali wengine wakachoka. Kubali ama ukatae, kabla mvua inyeshe ama wakati mvua ilinyesha, Nuhu alikuwa amebaki yeye na watu wengine kama 7 hivi. Walikuwa watu wachache sana dunia mzima. Naye Mungu kwa sababu akisema kitu kama venye amenituma na kuniambia niende nibariki watakaoamini kwamba kuna baraka imewekwa ndani yangu. Kuna watu wengi wako na laana ya kwamba mtu hatawahi faulu miaka yote yake yote. Yeye pamoja na uzao wake, anga yake inasoma kwamba atakuwa masikini miaka nenda miaka rudi. Mimi malaika nabii Samuel wa pili nimetumwa tu kwa yule atakayeamini neno ambalo limewekwa ndani yangu, kwamba wewe utakayesikia sauti hii na uitii, kwamba mtumishi huyu Angel Prophet Samuel the Second ametumwa kwa ajili ya kukubariki, na ukiamini neno ambalo limewekwa ndani yangu kwamba utabadilishwa maisha. Mimi hakuna mission nyingine ambayo nimeletwa nayo, na Mungu alisha proof na mimi akanibariki. Kama ni nyumba mzuri nilikuwa natamani, niko nayo. Niko na nyumba ya kifahari yenye ukikaa ndani hata usikii utoke. Ni nyumba ambayo ni ya kisasa na ni nyumba safi zaidi kuliko venye unaweza tarajia. Na Mungu akaniambia sijakupea hiyo ustareheke. Sitaki ustareheke usahau kwamba nilikupea hii ikiwa mission kwamba nataka ubariki watu wangu. Kwa hivyo ninapokuambia kwamba kuna baraka imewekwa ndani yangu ambayo nimeambiwa nije nikuletee wewe mkazi wa maeneo haya, kubali ama ukatae, kuna hiyo baraka, na yeyote atakayeamini kwamba kuna baraka ndani yangu, nikimnenea na hiyo baraka akuwe amesikia kwa masikio yake, kubali ama ukatae, yule mtu maisha yake haitakuwa ya kawaida. Kwa Mungu saa zingine inaonekananga mambo zingine ni tuli za kijinga, lakini Mungu anapotuma mjumbe yeyote kwa masikio yako, kwa bahati mzuri usikie kuna ujumbe umekuja na ni wa Mungu, unafaa ukuwe makini sana kusikiza, kwa sababu yaweza kuwa ni siku yako ya kunasuliwa katika laana zako. Mimi mission yangu nimetumwa, nimewaambia mimi sijakuja kuhubiri. Angel Prophet Samuel the Second, sijakuja kuhubiri. Mlishahubiriwa, mlishachoka. Mungu ameniambia kwamba ni mission ya kubariki watu wangu. Kwanza kuna neno ambalo linamkasirisha kwamba watu wengine wakibarikiwa watu wanasema kwamba wamepewa na shetani. Maandiko inasema hivi kwamba fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Kwa hivyo wakati unapoona mtu anatajirika, hata mimi nilipoanza kutajirika kwa haraka sana, watu wengine walianza kusema ama uliingia mahali penye tunasikiaga. Nikawaambia hapana, mimi ni Mungu amenibariki na kuna sababu imefanya nibariki. Na hiyo baraka ndio nimepewa, nikuje nikuletee, nikunenee wewe utakayeamini. Nikunenee wewe utakayeamini. Na ukiona kwamba haifai ama uone tu ni mchezo, ukae tu. Walipokataa kujenga safina, mvua iliponyesha, watu karibu wote duniani wakawa wameaga, isipokuwa wale watu 7 peke yake pamoja na Nuhu. Unapongoja baraka za Mungu, kuna mzee alingoja baraka za Mungu hapa duniani, alikuwa ameambiliwa ahadi iliyokuwa ya ajabu sana. Akaambiwa siku moja utakuwa uzao wako, akaambiwa na Mungu, hebu tazama. Alikuwa anaambiliwa tu, anasikia sauti inamwambia hebu tazama juu, anaangalia, anaambiwa hesabu zile nyota. Yule mzee Ibrahimu alipojaribu kuhesabu nyota, Mungu akamuuliza unaweza kuzihesabu? Akamwambia hapana. Akamwambia kuna siku moja uzao wako utakuwa umejaa duniani na utajaa kiwango ambacho hata hutaweza kuhesabu wewe mwenyewe. Na saa hiyo wakati alikuwa anaambiliwa, hakukuwa na mtoto. Watu wote ambao walikuwa karibu na yeye walikuwa wanamsema sana, mzee ako na kila kitu, ako na mali, lakini mtoto hana. Ilikuwa aibu sana. Lakini ahadi ile ambayo Mungu alikuwa ametoa, hata kama ilichukua muda mgani, siku moja pakapita vijana wawili wakiwa wakienda tu shughuli zao, yule mzee akawakaribisha kwake. Cha maajabu akawachinjia ng'ombe aliyekuwa nyororo sana, ng'ombe aliyekuwa mchanga vizuri na amenona vizuri. Akawapikia ile nyama na wakawapikia mpaka chapati, wakakula nyama aina zote, ya choma, ya kukarangwa, ya kukula na chapati yote stew, wakakula wakafurahia sana. Walipofurahia sana, bila yule mzee kujua ni kina nani hawa alikaribisha, kama venye tu nimekutembelea maeneo haya. Kuna watu unaona pengine wanasikiza na kuna wengine wanapita tu hata hawataki kujua ni nani, ni nini malaika nabii Samuel wa pili anasema. Lakini kuna yule atasema hapana, wacha nitegee hii sauti, pengine ni siku yangu ya kuinuliwa.
Sababu mtu mwenye ako na laana ya umasikini ndani yake, hata akifanya biashara, utafanya biashara kazi miaka nenda miaka rudi, utakuwa ukiamka mapema kuliko kila mtu, lakini kwa sababu kuna kitu hauna, kuna kitu inaitwa kibali hauna ndani yako. Hiyo roho ya utajiri ya kukua milionea hayumo ndani yako. Ukipata hiyo roho, hiyo hiyo tu kazi ambayo unaifanya, hiyo hiyo tu biashara ambayo unaifanya. Kama mimi nilibarikiwa na kazi tu yenye nilikuwa nafanya tu, kama nilikuwa napata faida ya shilingi 1000 nikaanza kupata zaidi ya 10,000 per day. Ni sababu gani itafanya usitajirike na ukae tofauti baada ya mwaka moja miaka mbili uwe tofauti kabisa na watu wengine? Nataka kuwaambia hivi, ukiwa na kitu kinaitwa kibali cha Mungu ndani yako, hakuna kitu kizito. Utapata hiyo biashara ambayo unafanya na unasemanga ama unadhaniaga ni nyumba yenye huko ndio mbaya. Sio nyumba mbaya, ni wewe hauna kibali, ni wewe hauna hiyo spirit ya kukua milionea duniani. Hiyo spirit ya kukua milionea ndani ikiingia ndani yako, hautaamini. Utapata ile ile kazi yenye ulikuwa unafanya, Mungu ameanza kuinua kwa kiwango kingine. Utapata mauzo yako imepanda mara 10 ama mara 50 ama mara 100 ya venye ulikuwa unaifanya. Na hiyo itakuwa ni mwanzo wako wa kuitanishwa tajiri na watu wengine. Lakini haitakuja tu hivi, itakuja kwa kusikiza Mungu. Mimi kama sio kumsikiza Mungu na kumpenda Mungu, singekuwa venye niko. Singekuwa na gari, singekuwa na nyumba ya kifahari, singeweza. Kwa sababu hizi vitu, sikudanganyi, hata gari peke yake sio pesa mingi sana, kuanzia 1.5 pengine utapata gari ama milioni 1. Lakini sio rahisi kufikisha shilingi milioni 1 kununua gari. Inagharimu hapo, inabidi Mungu aingilie kati. Sio rahisi ujenge, watu wanaonaga watu wamejenga wanadhania ni mchezo. Sio rahisi upate milioni kadhaa za kujenga. Hiyo inagharimu Mungu. Hiyo biashara yako kufanya kwa nguvu zako, kuamka mapema kama watu wenye unapataka wanafanyaka kazi ngumu zaidi, hata kama ya mkokoteni. Hao ndio watu wenye ambao hata hawana kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kufanya na nguvu sana sio reason ya kwamba hiyo ndio sababu itafanya upate sana. Lakini sijasema ukuwe mvivu tukose kufanya biashara. Fanya biashara na fanya kazi. Lakini ujue bila kitu kinaitwa kibali cha kuinuliwa, bila spirit ya utajiri ndani yako ikuingie ndani yako, ikuwe ndani yako, unaweza ishi hivyo miaka yote na ikufuate pengine wewe, pengine ni laana ya kwenu kwamba utaishi masikini miaka yote. Hata kwetu nilikuwa na shuku sana, kulikuwa na hiyo roho ya umasikini. Lakini mimi niliivunja kwa sababu kila kitu ambacho Mungu aliniambia nilifanya. Mungu akiniambia mtumishi wangu, Angel Prophet, fanya hivi, ninafanya. Na aliponiambia kwamba sasa wakati umefika wa kwenda kubariki watu wangu, mimi sikupinga pia. Nili make sure nimetii. Kwa sababu hakuna venye nitakuwa kila kitu nilichokuwa ninataka nimepewa na bado ninajifanya kwamba niko busy kwa shughuli zangu. Hapana, lazima nitii sauti ya Mungu. Kama Nuhu alivyotii sauti ya Mungu akaambia watu, jengeni safina. Yeye alifanya kazi yake, hata kama walikataa wakaangamia. Wenye waliangamia waliangamia kwa sababu walikuwa hawasikii Mungu. Na naweza omba sana wanadamu wa saizi, tuwe tofauti na wale wa kitambo ambao tunasoma hadithi zao. Tuwe watu wa kusikia sauti ya Mungu. Ukisikia kuna mtumishi wa Mungu anaongea mahali, sio vizuri kupita tu bila kutaka kujua ni nini anataka kusema. Yaweza kuwa ni ujumbe wako na umeupita. Unaweza kuwa unafanya hata kazi mzuri, umeajiriwa kazi mzuri, lakini kuna spirit ya umaskini ndani yako. Utapata umefanya kazi miaka nenda miaka rudi, same kazi ambayo unafanya, kuna watu wamejenga, wamenunua magari, wewe hauna. Unashangaa kwani pesa zako zinaenda wapi? Ni spirit ambayo uko nayo kwamba wewe hautawahi inuliwa. Lakini sasa hiyo roho ya kukuinua na kukufanya kiumbe kipya duniani, kukufanya uenjoy maisha ya kubarikiwa na kuinuliwa, hiyo ndio nimekuletea. Angel Prophet Samuel the Second, hiyo ndio nimekuletea baraka katika maisha yako, ukiamini neno ambalo limewekwa ndani yangu. Amen. Amen. Nimetumwa kwa mtu mmoja, wawili ama watatu. Uzuri sio kwamba lazima ati watu wengi wabarikiwe ndio Mungu ajue amebariki watu. Hata mbinguni watakaoingia ni wachache sana. Na hiyo Mungu alisha proof kwamba ni wengi ndio watapotea, kwa sababu watu ni wale wale. Hata Yesu alipotumwa ulimwenguni, wengine walianza kusema si huyu ni kijana wa ule mzee mwenye atengenezaga viketi hapa na meza na nini. Huyu ndiye anajiita mwana wa Mungu. Na ni kweli Yesu alikuwa amezaliwa kwa ile familia, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Yesu, na Yesu hakukuwa wa kawaida kwa sababu alitumwa kutoka mbinguni kwa uwezo wa Roho, akawa ameingia ndani ya Mariamu na akazaliwa kuwa mwanadamu. Kwa sababu ingekuwa vigumu watu kumwamini tu na ametoka tu from nowhere, wangeweza kushindwa ikumeendaje. Sasa ile kuzaliwa tena bado ilisumbua wanadamu, kwa sababu wengine walisema hapana, huyu ni mtoto ya hii kijana, ya hii mzee mwenye atengenezaga viketi hapa. Kwa hivyo ikawa vigumu. By the way, kama kuna mahali penye miujiza haikufanywa mingi ni pale Yesu alipotoka. Kwa sababu gani? Watu wa maeneo yale juu ya kumjua sana kwamba amezaliwa, amelelewa pale na mzee Joseph, waliona ni kama tu ni mtu wa kawaida.
Lakini kule alipoenda nje alipata heshima sana. Hata mimi Angel Prophet Samuel the Second ninajua wale ambao wako maeneo ambao watanijua sio wengi watakaoamini neno ambalo limewekwa ndani yangu, lakini nitakapoenda, watakaponiona nikiwa kwa watu maelfu na maelfu, hapo ndipo watajua kumbe yule mtu alikuwa mtumishi wa Mungu na sisi alitukaribia na alikuwa karibu na sisi, na hatukusikia sauti yake ya baraka ambaye alisema ametumwa tu kubariki wateule watakaosikia sauti ya baraka ambayo imewekwa ndani yake. Mimi nimekuambia sijakuja hapa kuhubiri. Kuhubiri mumehubiriwa, mumechoka. Mimi nimekuja hapa kukunenea wewe utakayeamini. Na kama uko hapo na unasikia sauti hii, ninaomba ukaribie hapa, kwa sababu nitakapoomba, maombi nitakayoomba haitakuwa maombi ya kawaida. Wengine wanauliza hii kamba ni ya nini? Hii kamba ni ya kufunga mapepo ambazo zinahangaisha maisha yako. Na hii kamba nitakapoomba nitaifunga kwa mara tatu. Hiyo ina maana anga ya laana ya umasikini ambayo imekuwa ikikuhangaisha nitaifunga kwa anga tatu. Ina maana hii kamba, bahati mbaya mtu akiweza kutana nayo aifungue, anaweza pata roho ya umasikini imemfuata nyuma, kwa sababu hii kamba ni madhabahu. Na hiyo madhabahu ambayo itakuwa imefunga mapepo za watu ambao waliamini neno la Mungu kupitia hii kamba, ama kupitia neno ambalo limewekwa ndani ya malaika Nabii Samueli wa pili. Ujue nikifunga hii kamba mara tatu, ina maana nimezifunga mara tatu. Hiyo ina maana yeyote atakayefungua hii kamba kwa mara tatu, anga ambayo ama ile madhabahu ambayo itakuwa imefunga zile mapepo itafuata yule mtu, na yule mtu anaweza hangaika na umasikini miaka yake yote, yeye pamoja na uzao wake, na hata haiweza kujinasua. Lakini wewe mwenye ulikuwa kwamba umekubali na umeamini neno la Mungu, zile mapepo haziwezi kukurudia, zitafuata yule ambaye amefungua ile kamba. Kwa hivyo ukiwahi patana na kamba kama hii ya dhahabu, ukiangalia ni kamba ya dhahabu. Na hata watu wanapotoa zaka zao ama dhabihu zao, kuna bagi iko hapa. Hebu mmoja nikuja nitolee ile bagi ambayo iko pale, ambayo ukiangalia ukitazama utaona iko na mfano wa kamba kama hii ambayo umeifunga. Na ninasemanga kwamba wale wanatoa ni vizuri watoe pale, na hata simu ambayo inatumiwa, kwa sababu kuna wengine wanasemaga hapana, ziko kwa simu, kwa gari hapo tu, enda kwa upande wa dereva utoe hiyo bag hapo, alafu ilete ili nionyeshe wale ambao wako nyumbani, kwa sababu kuna wenye wako mbali. Ile madhabahu ambayo itakuwa imefunga zile mapepo, ukiweka zaka na sadaka zako, unaweza zunguka hivi ndio uweze kufungua. Amen. Amen. Zile mapepo zitakuwa zimefunga roho za umasikini kwa mtu atakayekuwa ameamini neno la Angel Prophet Samuel the Second. Kubali ama ukatae. Kama ni zaka ulishatoa sadaka yako ya kusema mimi hii ninaitoa kwa ajili nimeamini neno ambalo Angel Prophet amekuja nalo kwamba ni neno langu. Hiyo zaka hata kama itakuja na simu, simu itakuwa imewekwa pale ndani kwamba ile zaka inakuwa connected. Ukiangalia ile bag, wacha niletewe, kuna moja nimetuma hapa kwa sababu sitaki kutoka tena nje, kwa sababu kuna wale ambao wanataka pia kutazama mahubiri haya ambao wako mbalimbali duniani. Asante sana, leta tu, leta tu dada yangu, leta hii bag. Utaona iko na kamba exactly kama ambayo nimefunga hapa. Sitakwambia sana, acha niweke kando alafu nitakueleza kuihusu. Ama imesimama?
Iko sawa.
Eh?
Iko sawa.
Iko sawa? Sasa ile kamba ambayo umeona imefungwa pale inamaanisha zaka ama sadaka ambayo itakayotolewa pale, ama madhabahu, ama useme kwamba nimetoa hii fungo ikiwa nimeamini neno ambalo limewekwa ndani yako. Ina maana ile kamba ya gold iko pale itakuwa connected na hii. Hiyo ina maana mapepo zitakazokuwa zimebebwa na ile zaka yako zitakuwa connected hapa direct. Na hizo ndizo ninafunga kupitia hii kamba. Na hii kamba ninapoifunga naenda kuiweka very safe, kwa sababu hii kamba mtu akiweza ifungua inaweza mletea shida kubwa sana. Kwa hivyo penye naenda kuiweka sio mahali hivi hivi. Naenda kuiweka mahali iko salama, ili mtu asichukue, kwa sababu atakuwa amefungua mapepo ambazo zilikuwa zimefungwa dhidi ya maisha yake ama dhidi ya maisha ya watu ambao walikuwa wameamini na wakatoa dhabihu yao. Hiyo ina maana ukiwahi patana na kamba kama hii usiwahi chukua. Hata mimi mwenyewe ninapokuja kwa ibada ingine sikuji na hii kamba, nakuja na ingine, kumaanisha hii nimeenda kuiweka mahali safe na nimeifungia kabisa. Amen. Sasa wewe ambao unadhaniaga kazi ya Mungu inakuwa na mchezo, ukiweza sema unafungua hii kamba ati ni kujaribu Mungu. Kumbuka Yesu aliwahi ponya mtu kutumia matope tu, alichukua matope akampaka kwa macho. Sio kumaanisha matope ni dawa siku zote. Sasa ukichukua ujipake hautapona. Lakini Mungu alisema kwamba chukua hiyo matope mpake. Hivyo ndivyo kazi ya Mungu tunafanyaga. Tu venye tumeamuriwa, hivyo ndivyo tunafanya. Kwa wale ambao pengine zaka zao ziko katika simu na pengine wako katika mitandao yetu, Ama wako hapa tu katika maeneo ambayo niko na wanasikia sauti hii na pengine wanasema zaka ninataka nitoe kwa ajili ya neno la baraka ambalo limewekwa ndani yako, nimeliamini. Namba yangu ya simu ni 0728 016 700. Na pale kwa YouTube tunapatikana, Facebook tunapatikana kwa jina Angel Prophet Samuel the Second. Kwa hivyo ukiweza taka kutoa zaka yako yeyote na useme ninaamini kwamba mtumishi huyu Angel Prophet Samuel the Second, nimeamini ametumwa kwa ajili ya maisha yangu. Ukiamini, hata kama utaipata kwa video, either ni kwa YouTube, either ni kwa Facebook, utakapopata hii mahubiri uamini, uifuate. Kubali ama ukatae, maisha yako itakuwa imebadilishwa. Wengine wataona ni ujinga tu umefanya, lakini ukweli wa mambo ni kwamba utakuwa umebadilishiwa maisha katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine anaweza sema kwamba pengine hana. Ni sawa, ukiwa hauna na uko katika maeneo haya, nitakwambia venye utafanya. Ukitii venye nimekuambia, ukishafanya hivyo mambo yako inafunguka. Utakapotimiza ahadi, kama nitakwambia, ahidi Mungu katika hii madhabahu kwamba siku utakapoinuliwa ukuwe milionea, na ulikuwa umeomba uwe milionea na ukakuja ukapatiwa hiyo spirit na mtumishi wa Mungu Angel Prophet Samuel the Second. Ukishatii chenye ulisema, Mungu ataishi kukukumbuka na ataishi kukupenda, kwa sababu akiangalia moyo wako ajue hautawahi muruka. Atakupatia kile kitu ambacho umeomba hata kama hukuwa nayo. Kwa sababu kuna wengine wanasema maybe sina na ninataka kubarikiwa. Ninapeananga karatasi fulani hapo, unaweza andika kama hata una zaka za kutoa. Hiyo karatasi unaniandikia, unaandika vizuri sana, tunaweka pale. Sio mimi utakuwa umeandikia, utakuwa umeandika kwa Mungu kwamba sikukuwa na dhabihu ya kutoa katika maeneo haya ambayo nimepata Angel Prophet Samuel the Second, lakini niko na imani kwamba neno ambalo limewekwa ndani ya malaika huyu Samueli wa pili ni neno la kweli na ni neno ambalo nitaliamini na nitabarikiwa. Mimi sio mtu mmoja amepitia kwa mkono wangu na maisha yake imebadilika. Mimi mwenyewe nikabadilishiwa kwanza, ili ninapoenda kueleza watu kuhusu kuna baraka ambayo iko ndani yangu, isiwe kwamba nakuambia na mimi sijabarikiwa. Kwa hivyo ninapokuletea neno hili usikuwe na doubt, kwa sababu doubt ninasumbua watu wengi. Hata mimi niliambia Mungu nibariki kwanza, akanipa nyumba. Nilikuwa mtu wa kawaida kama wewe, nikapata gari, nikapata nyumba ya kifahari. Ili ninapohubiri neno hili, ninapoambia watu kwamba kuna roho ya baraka ndani yangu ambayo imewekwa na Mungu ili nibariki watu wake, wasiseme mbona wewe unakaa maisha ya kawaida. Kwanza Mungu alinipa nyumba ya kifahari ili kwamba mtu yeyote asiwahi sema hiyo ni nyumba ya kawaida. Ni nyumba ya pengine hata inashinda ya gavana wako ama mbunge wako. Gari niko nayo ndio hii. Ninapoenda kuhubiri Injili, sitembei miguu, natembea na gari yangu. Kwa hivyo ninapokuambia kwamba kuna spirit ya baraka ambayo imewekwa ndani yangu, ambayo nimekuja tu nikunenee wewe utakayeamini. Na Mungu aliniambia watakao tii peke yao. Kama kuna mwenye tatia, hata kama uko mbali saizi, utii ukaribie hapa kuonyesha kwamba umekubali. Saa zingine naenda mahali kuna watu wengi wako maeneo yale, unapata kuna wenye wako na uoga, lakini kuna wenye wanajitokeza wanatoka. Nawaambia tokelezeeni, kwa sababu hata hao majirani wako wenye unadhania ni watu wa maana, wenye unawaogopa hawawezi kukusaidia. Unaweza na kumwomba 5,000 na upate anakuambia hana na ameweka kwa mattress 50,000. Sasa urudi umuogope, na kuna Angel Prophet Samuel the Second wa kukunenea baraka amekuja karibu na wewe na umekosa kumkaribia, tunaogopa majirani wasikuone. Kwa nini ulienda kwa mtumishi wa Mungu ambaye hujui ni nani? Hiyo isikujalishe. Sauti hii ambayo ni sauti ya baraka nimeileta kwa yeyote atakayeamini. Nimeileta kwa yeyote atakayeamini na atakayetii na kusema nimeamini neno ambalo limewekwa ndani ya Angel Prophet Samuel the Second. Nimeamini neno la malaika huyu Nabii Samueli wa pili. Nimekubaliana na yeye kwamba kuna baraka amebeba ndani yangu. Kubali, ukikubali kwamba inakuwa yako, lakini ukikataa, wengine wanagawa, wewe unabaki hivyo. Ukiniangalia utatazama, utajua si yuko kawaida. Kama uko na macho ambayo iko na umungu, utajua si yuko kawaida, kwa sababu hii si mawazo ya mwanadamu, hii ni mawazo ya Mungu. Hii ni Mungu ameshuka mwenyewe kutumia malaika wake. Spirit ya malaika Mikaeli ambaye hajaishindwa na pepo yeyote yuko ndani yangu na ameamua kufanya kazi kwa watakaoamini. Kama unadhaniaga malaika walimaliza kazi, bado hawajaimaliza kazi. Ametumwa sasa duniani, yupo na amekuja tu na mishoni moja, kukubariki wewe utakayeamini, kukubariki wewe utakayeamini. Lakini utakayeona ni mchezo na sarakasi, ni sawa. Mimi nitaendelea na maisha yangu, wewe uendelee na yako. Nitaendelea kuhubiri neno la Mungu dunia mzima, sio hapa peke yake. By the way, sio maajabu hata pengine wewe unayeniangalia saizi, next time utanionea mahali kwingine penye utaanza kukumbuka image kama hii. Hapo ndipo utakumbuka kweli ni yule uliokuwa umeona, lakini ukakosa kuamini, ukasema hapana.
Sijui kama ni wa ukweli ama sio ukweli, ni shauri yako. Hata Nuhu walisema mzee tujui kama amepagawa, ni kama amepagawa. Mvua ilikuja ikanyesha hata kama ilimaliza miaka ngapi. Kwa sababu sauti ya Mungu inaponena, sauti ya Mungu inaposema jambo, nimetumwa kubariki watakaoamini baraka ambayo imewekwa ndani yangu. Kama utaamini unabarikiwa. Kama utatii sauti ya Mungu kusema nimekubali kuconnect na hii madhabahu, unabarikiwa. Na bila kutupa wakati, nataka niingie katika kipindi cha maombi, na wale ambao wako hapa na wale ambao pengine wanatazama video hii kwa mitandao ama katika maeneo yoyote duniani. Although ninakuja penye huko very soon, ninazunguka dunia mzima kwa sababu ujumbe huu sio wa Kenya peke yake. Ujumbe huu unaueneza dunia mzima, kwamba yeyote atakayeamini neno la Angel Prophet Samuel the Second, hata kama alikuwa nchi gani. Unajua mnadhaniaga nchi zingine zile ambazo zimeendelea sana za wazungu ati hakuna watu maskini wako, na kuna mtu ameongojea hii roho ya utajiri ndani yake, na nikimwambia ama nimnenee na aiamini, kubali ama ukatae, yule mtu atakuwa amebadilishwa maisha. Amen. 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 Nataka sauti yenu isikike. Leo ni kama kwa sababu hatuyuko kwa ukumbi, sauti haifiki. Kwa hivyo sauti zenu wacha ziwe juu kwa wale ambao wako hapa. Bwana asifiwe. Na ninataka niingie katika hicho kipindi. Brother Joseph, sijui ni wewe utanisaidia kufungua hii. Wacha niiweke hapa kwa watakao taka kutoa zaka na sadaka zao, kwa sababu na ombi ya ibada ya siku ya leo ambayo moja kwa moja ni kutamatisha. Ninaelekea kutamatisha, siongeangi sana. Nimekuambia kwamba mimi nimekuja tuna lengo moja, kukubariki wewe mwenye uko hapo na unataka kuconnect na madhabahu haya, ama uko kanisani na bado unataka kusema hii roho ya utajiri ndani yangu ninaitaka, ya kuinuliwa naitaka. Kwa hivyo uko karibu sana. Aidha uko nyumbani, nimeshapeana namba za simu kwa wale ambao wako katika mitandao, wakirudia hiyo video wataipata. Namba ya simu nimeshaitaja, na kama uko hapo na unasema nataka kukemea hii spirit ya umaskini ndani yangu, na uko maeneo haya ama uko mahali hapa, asante sana kwa wale ambao wanazidi.